Nisemalo hapa ni kwamba bunge lingepaswa kutenganisha kati ya vyombo vya habari vya kidini na vile vingine, kwani vile vya kidini vinafanya kazi kwa misingi isiyo ya kibiashara. Sasa serikali inapowatoza kiwango sawa kwa leseni za kuendeshea kazi zao, ndipo tunajiuliza tofauti iko wapi? Ndio maana gharama za kupeperusha kipindi kama hiki lazima ziwe juu ili chombo kama hiki kiweze kujimudu. Kumekuwepo na kilio cha vyombo vya habari vikimtaka rais na waziri mkuu wasisaini mswada huo ili baadaye uwe sheria. Sababu zinazotolewa ni kwamba mswada huo unavikandamiza vyombo vya habari. Wanaodai hivyo ni wanamedia na wana sababu zao, japo wabunge nao wanasema mswada huo utavisaidia vyombo vya habari kuwajibika zaidi katika kazi yao. Wanasema hakuna uhuru bila wajibu, na kama mswada huo unalenga kuviwajibisha vyombo vya habari, hapo gospelgtv.com nasi tunaunga mkono, japo hata sisi ni chombo cha habari. Pendekezo letu linaenda zaidi ya hapo. Tunapendekeza kwamba kama mswada huo ungerekebishwa ili vyombo vya habari vipunguziwe malipo vinayotozwa kwa sasa. Hii itapelekea vyombo hivyo kuwa na muda wa kurusha vipindi vinavyoihusu jamii bila malipo. Yaani kila TV na redio iwe na muda wa kipindi cha kidini bila wahusika kulipa kama ilivyo sasa. Na magazeti pia yawe na space ya dini ambayo haitalipiwa. Hapo makanisa na wahubiri wangepunguza kasi walionayo sasa hivi ya kuomba sadaka kulipia media. Mambo yalivyo sasa ni kama makanisa yanafanyia media kazi. Kila shilingi washirika wanayotozwa inapelekewa vyombo vya habari, kwani na wao wanadai wanatozwa gharama za juu kuviendesha vyombo vyao. Nasi tunatoa mwito kwa viongozi wetu waliangalie hilo kabla ya kusaini mswada huo uwe sheria.